Kuelekea kilele cha wiki ya maji, Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira Mbeya imetoa wito kwa wananchi wote waliositishiwa huduma za maji kutokana na madeni wafike katika ofisi za mamlaka kulipa nusu ya madeni hayo kisha kurejeshewa huduma ndani ya wiki moja kuanzia leo. Hayo yameelezwa na kaimu mkurugenzi mtendaji wa mamlaka hiyo Wakili Simon Bukuku wakati wa uzinduzi wa wiki ya maji uliofanyika katika chanzo cha maji Mwashali kilichopo jijini Mbeya.
Kwanza kwa majina naitwa Simon Bukuku, ni kaimu mkurugenzi mtendaji Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira Mbeya. Tumekusudia kupanda miti 1500 kwenye vyanzo vitatu tofauti. Chanzo cha kwanza ni chanzo hiki ambacho tupo cha Mwashali ambacho tumepanda miti 500. Lakini chanzo cha pili ni chanzo cha Mtangano ambacho tutapanda pia miti 500. Lakini chanzo kingine ni chanzo cha Ilunga ambacho pia tunategemea kupanda miti 500. Ni kweli kwamba huwa wakati fulani tunapanda miti na watu wanakuja wanaiharibu, wanalishia mifugo, wakati fulani wanaing'oa. Ila kwanza tumetoa elimu kwa nini tuna haja ya kutunza hii miti kwa maslahi ya vyanzo vya maji, kuhakikisha kwamba of course vyanzo vya maji vinafika mahala vinalindwa. Lakini pia tumeamua sasa kuweka ulinzi kila vyanzo vya maji. Kila chanzo cha maji tumeweka kampuni ya ulinzi ambayo inaweza kulinda maeneo hayo ili yasiharibiwe, lakini pia hiyo miti ising'olewe.
Ni wiki ya maji.
Ni wiki ya maji.
Nini unataka kuambia wananchi hasa wana Mbeya?
Kwanza kwa wiki hii ya maji, mamlaka ya maji kwa maana ya sekta nzima ya maji Mbeya, kwa tunazungumzia RUWASA, tunazungumzia bonde, tumejipanga kwamba wiki ya maji tutoe huduma kwa jamii. Kwanza, mbali na kupanda miti, tumekusudia pia kutoa elimu. Kwa hiyo tutakuwa na maeneo tofauti tofauti tuliyoyatenga kwa ajili ya kutoa elimu kwa wananchi, kiwepo namna gani wanaweza kutunza vyanzo vya maji na tukawa na maji ambayo of course hayawezi kupotea, lakini pia umuhimu wa kuweza kulipa huduma ya maji na kwa nini walipie. Na kwa sababu hiyo pia tukaamua kutoa ofa kwa wananchi, ofa ambayo inamfanya mteja yeyote aliyekatiwa huduma ya maji alipe nusu tu ya gharama, pengine na kuendelea bila tozo la huduma, anarejeshewa huduma ya maji. Kwa hiyo kipindi hiki cha siku wiki mbili, kwa maana tarehe 16 mpaka tarehe 30, tumekusudia sasa tutoe ofa hiyo kwa wananchi ili waweze kunufaika na hii wiki ya maji, lakini pia kushiriki kwa namna moja au nyingine kufanya hii kazi ya kutunza vyanzo vya maji.
Uzinduzi huo wa wiki ya maji Mbeya umeongozwa na mgeni rasmi Edina Mwaigomole ambaye ni mwenyekiti wa bodi ya mamlaka hiyo, na hapa anasema.
Kwa maana ya wiki hili la wiki la maji linatukumbusha majukumu yetu katika kutunza mazingira ili haya maji yaendelee kuwepo kwa kizazi hiki, lakini pia kwa kizazi kinachokuja. Sisi tumezaliwa tumeyakuta maji, ni vema na sisi tukaacha maji, wale wanaotufuata waje wakute maji yapo, waendeleze kizazi hiki kilichopo. Kwa hiyo ninaamini kabisa mbali ya kupanda eneo hili maji kwa maana ya miti kwa maana ya kutunza mazingira, kila mmoja kama sio nyumbani kwako basi shambani kwako unatakiwa upande mti. Kwa kweli ni muhimu sana sana. Kama ni mti wa matunda, kama hutakula matunda wewe, watakula wanao au wajukuu zako.
Mwakilishi wa RUWASA katika zoezi hili Emir Barnabas Mpasi amesema anashirikiana na mamlaka ya maji ili kuwa na vyanzo vya maji endelevu.
Emile Barnabas Mpasi ni kaimu RUWASA mkoa wa Mbeya. Tupo hapa tukishirikiana pamoja na wenzetu wa Mamlaka ya Maji Mbeya katika zoezi la upandaji miti ili kuendeleza kutunza vyanzo vyetu vya maji ili tuwe tuna maji endelevu.
Gordon Kalulunga, Nyikani Leo, Mbeya.